Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni update ambayo tulishawahi kuona hinti zake kwa muda mrefu sana, na kama unakumbuka vizuri ni kipindi kile ambapo Harmonize wakati anamtambulisha Angela katika media tour ambao walikuwa wanafanya baada ya kutoa wimbo ambao ulikuwa unakwenda kwa jina la All Night. Na baada ya wimbo ule ni kwamba Harmonize alifanya media tour, na katika media tour ile alizungumza vitu vingi sana, hususan wakati alivyoenda katika kituo cha redio cha EFM, ambapo alifunguka kwamba kuna vitu vingi sana tokea aachane na lebo ya WCB aache kufanya nayo kazi. Ni kwamba kuna vitu vingi sana vilitokea, lakini yeye vingine alichukulia, aliplay it fair, yani ina maana kwamba alichukulia poa tu, hakutaka mambo yawe mengi sana. Yeye alichokuwa anakitaka ni kwamba kwa wakati ule alikuwa anataka ajisimamie mwenyewe katika kazi zake, yani atoke katika management ya lebo hiyo ya WCB. So wakati anazungumzia hayo ni kwamba baadhi ya vitu ambavyo alivyoamua yeye mwenyewe kuviacha, na alizungumza pale exclusively, hakuwahi kuzungumza sehemu nyingine yoyote, na akadai kabisa kwamba hatozungumzia tena swala hilo. Ni kwamba kulikuwa kuna zile issue ambazo kama nakumbuka vizuri, kuna kipindi miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma, ni kwamba Harmonize alikuwa anaenda sana Mtwara kwa ajili ya kwenda kufanya festival kule nyumbani kwao, yani kama homecoming festival hivi. Alikuwa anakwenda kule na wasanii, baadhi ya wasanii, na wanafanya show and then anarudi na vitu vingine kama hivyo. Hata ile miaka 10 ya Diamond Platnumz yeye pia alienda kule Mtwara. Sasa alivyokwenda kule ni kwamba alishawahi kuwaahidi wananchi wa Mtwara kwamba ana mpango wa kufungua Tandahimba FM, lakini ni kwamba hiyo issue ikawa imenyamaziwa kimya, na kuna mmoja kati ya wasemaji wa Instagram wakaanza kumuuliza, wakaanza kugusia tena hiyo issue kwa mara nyingine kwamba inakuwaje Harmonize kama vile anatoa ahadi alafu azitekelezi. Wakawa watu wanamlaumu kwamba ni kama vile anakuwa kama amepanic au anakurupuka na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye mwenyewe akadai, akalifafanua vizuri siku hiyo pale EFM kwamba sababu ambayo imefanya Tandahimba FM mpaka leo hii haipo ni kwamba ni kutokana na issue nzima ya kwamba alishaandaa vifaa na kila kitu, na kipindi kile wakati anazungumzia hilo swala alikuwa tayari ana vifaa na kila kitu, lakini vifaa vyake bwana ni kwamba vilikuwa vimekwama WCB. Yani kipindi WCB inafunguliwa redio na TV, ni kwamba yeye Harmonize alikuwepo na aliamua kujitoa yani mstari wa mbele kwa ajili ya kusapoti hiyo project nzima, na inasemekana kwamba vifaa vingi sana vya pale Wasafi FM ni yeye ndo alinunua, lakini aliamua kwa ajili ya redio yake, lakini ilibidi aviache kwanza pale ili wafanyie kazi na vitu vingine kama hivyo. And then baadaye alipokuja kujitoa vile vifaa hakuvidai, akavisamea. Na sio tu kwamba vifaa vya redio, na pia vile vile ni kwamba kulikuwa kuna vifaa vya video production ambayo ile Zoom Production inasemekana kwamba ilikuwa ni kampuni ambayo alitaka kuisimamia yeye na director Kenny, lakini ni kwamba baada ya vitu vya hapa na pale kutokea, ni kwamba baada ya yeye kujitoa katika lebo hiyo, pia vile vile hakuvidai, aliamua achane navyo ili yeye aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo hakutaka mambo mengi, na ndio maana inasemekana kwamba hata jina la Zoom Production likabadilishwa haraka sana na kuitwa Zoom Extra. So hiyo ni moja kati ya sababu hizo ambazo zimesababisha issue nzima ya project ya Tandahimba FM ambayo alitangaza Harmonize kuwa ikawa imekuwa seized kidogo. Lakini hivi karibuni sasa, siku ya jana, kupitia ukurasa wake mwenyewe Harmonize katika Insta story pale akaweka posti, na posti ile bwana imeshtua watu wengi sana, inaonyesha kabisa kwamba ule mchakato wa radio na television sasa hivi umerudishwa tena, au ameamua tena kufikiria kwa mara nyingine, na sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba ameshafika hatua za mwishoni kabisa kwa ajili ya kulaunch media yake ye mwenyewe, na ni vitu ambavyo amenyamaza kimya, ameamua kwamba vizungumze kipindi mchongo mzima umeshakamilika, yani uko tayari 100%. Na kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, sasa ni kwamba tumegundua kwamba hata jina sio Tandahimba FM tena, bali itakuwa inaitwa Konde Gang FM pamoja na Konde Gang TV. So Harmonize ameandika hivi kwamba Konde Gang FM and Konde Gang TV 100% tonight God is good.
Amesema hivyo kwamba inaonekana kabisa kwamba huu mchongo tayari umeshakamilika, issue tu ni kwa ajili ya kulaunch na vitu vingine kama hivyo. Sema kwa sasa hivi Harmonize ndio hivyo tena na mambo mengi, sasa hatujajua kwamba ata launch hivi karibuni hiyo radio pamoja na television au la, kwa sababu hivi karibuni ni kwamba yuko na Sarkodie wanatakiwa kuwafanya project, na hii project kumbe ipo katika album ya Sarkodie ambayo inafahamika kwa jina la No Pressure. Lakini ukiachana na hivyo basi pia vile vile ni kwamba Harmonize pia anatua na pia vile vile alikuwa anataka launch album. Sasa hatujajua kwamba hizi media zake atazilaunch lini, lakini management yake tunaamini kwamba iko vizuri na inafanya kazi sambamba kabisa na Harmonize, na hisi kila kitu kipo katika ratiba. Kwa hiyo tunasikilizia tu nini kita happen, lakini ndio hivyo, yeye mwenyewe amedai kwamba maandalizi ya redio na televisheni ambazo zitakuwa za kwake yeye mwenyewe Harmonize zitakazokuwa zinaitwa Konde Gang FM na Konde Gang TV yapo tayari kwa 100%. Sasa Karima Story na yeye pia ameposti hii issue, akaandika hapa kwamba amkeni amkeni, teacher katoa tangazo alafu atakuja nyau mmoja atawaambieni Harmonize hana hela, afu akacheka sana. So yeye Kari ni kama vile amepigilia msumari kwamba Harmonize mpaka ameamua kufanya haya yote. Hiyo inaonyesha tu kwamba jinsi gani yuko financially stable kwa sasa hivi, maana amekuwa akifanya naye pia mambo makubwa tu, sio ya kawaida. So hiyo ni issue ambayo amezungumza hapo Karima Story. Sasa tumeangalia maoni ya watu kwa sababu media hizi ziko kwa ajili ya watu na watu wenyewe ndio wadau hususan katika vitu kama hivi. So ni kwamba watu bwana wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa anaitwa Princess underscore Marandu amesema kwamba bwana atasikiliza yeye na Wamakonde wenzake. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa WTTZ amesema kwamba bwana tour ya Marekani vipi? Huyu hapa anaitwa Pendelea Peter amesema bwana naona kama vile anamuiga Simba. Huyu hapa anaitwa Bakorombo NDA amesema kwamba bwana kuiga tu bwana nyie, alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mama GTZ underscore amesema kwamba bwana haya fresh sisi yetu macho. Nicole Online Business amesema bwana makubwa, jina lenyewe halivutii. Amesema kwamba huyu amekuja kucomment kuhusiana na jina la hizo media halivutii, yani Konde Gang TV na Konde Gang FM, anadai kwamba hazivutii. Wewe je, una maoni gani? Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chabii underscore Dewiza underscore amesema kwamba bwana uwezo huo hana kwa sababu katudanganya tu wa mwezi wa 8, matokeo yake yuko wapi? Mwache atupige chenga tu, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Johnson underscore Mabele amesema kwamba bwana tatizo lake anafanya mambo ili ashindane na Diamond Chizi kweli. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti huko Instagram. Sasa watu wengi sana bado hawajamwamini kama kweli Harmonize ana mchakato au yuko serious kwamba ana launch media 100% kama yeye mwenyewe alivyoandika. Sasa ni issue ambayo watu kidogo wamekuwa hawamwamini, maana Harmonize ameshaahidi vitu vingi lakini havija happen. Sasa ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo na unazungumziaje step ambayo Harmonize ameamua aichukue kuhusiana na swala zima la kufungua media, yani television pamoja na radio ambazo amezibatiza jina hilo la Konde Gang FM na Konde Gang TV? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.